Kubwa kabisa siku ya leo.
Asante sana.
Of course hii inakwenda kuwa ni tukio lako la kwanza la kiburudani linaingia kwenye historia na hii ni baada ya kuwa rasmi mume wa Prince. How do you tell us kuhusiana na event ya leo?
Event ya leo is more about celebrating, ya kusherekea mafanikio ambayo nimeyapata kwenye kila kitu. So nilikuwa nakuja kama ni party tu kuenjoy na rafiki zangu, mashabiki. Ndio maana hata nikachagua Bravo Coco. I wanted something simple, classic. Watu waje waenjoy, wasikize mziki mzuri. Leo nitaimba nyimbo zangu zote, kuanzia nyimbo ya kwanza hadi ya mwisho. I'm just happy. Yeah.
Kuna watu wengi walidhani kama pengine hii ingekuwa ndo harusi ambayo wengine wangeshiriki kama mashabiki na watu wote ambao wangependa kuwepo kwenye harusi yako. Kwa nini umeifanya private tu nyumbani na hujataka mashabiki pengine au watu wengine kushiriki?
Ile ingetakiwa iwe vile tena, nilikuwa nimepanga hata nisipost kabisa, lakini ilishindikana kutokana na excitement za watu. Harusi bado, unajua bado na harusi ya traditional wedding Nigeria, bado tuna white wedding tena Nigeria, bado tuna big reception Tanzania. Kwa hiyo bado harusi inaendelea, na kuna harusi ambayo mimi na marafiki wengi na watu wengi nawafahamu. Hata mara mwisho juzi nimeenda kwa watu wengi ambao hata kuna waheshimiwa mjawaona pale. Kwa hiyo kuna harusi ambayo inakuja Dar es Salaam ni kubwa zaidi, hiyo ndo kila mtu, mashabiki zangu, watu wote watahudhuria. Tukitoka Nigeria ndo tunarudi Tanzania. Kwa hiyo zile vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa kidogo vinakuwa private.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna watu wengi ambao wanatamani kujua baada ya harusi, tunamwona Prince yuko Tanzania muda mrefu. Mtaishi wote Tanzania au wewe utaenda Nigeria au utaratibu uko vipi hapo Juma?
Yeah, she's my wife, ni mke wangu. Sasa ataishi wapi? Atakaa na mimi hapa.
Kwenye Mtanzania now.
Huyu ni Mtanzania sasa hivi, yeah.
Okay, that's nice.
Yes.
How do you feel, Prince?
Excited. I'm happy to be here.
Oh yeah.
Yes.
We saw Annie. Annie wanted to have a wife here.
Yeah.
How is Annie, by the way?
I mean, if you guys stole me, then it's definitely going to steal someone here too. So it's balanced.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, it's good.
So he will be back here.
Yeah, definitely.
Oh yeah.
Yeah, definitely.
Kwako Jux. Una mashabiki wengi sana ambao wanajiuliza swali ambalo pengine wewe mwenyewe unajiuliza. Uko tayari kupata mtoto sasa hivi na shughuli za mziki hizi?
Mipango ya Mwenyezi Mungu inshallah. Unajua mtoto pia ni baraka. Kwa hiyo mimi napanga, Mungu naye anapanga. Kwa hiyo ikitokea basi ni kitu cha heri.
Wakati kwenye picha za harusi yako tuliona uko karibu sana na Diamondplatnumz na Zuchu walipiga picha na Prisi, wewe na Diamond. Watu wakasema pengine Jux anamwambia Diamond, ndugu yangu muda wa kuoa huu. Story ilikuwa ni hiyo kwamba sasa hivi tumekuwa wakubwa bana, tuoe bana.
Kila siku tunaongea hicho kitu mimi na Diamond. Na Diamond nadhani ni mtu ambaye pia huo mpango anao na very soon nadhani atafanya hivyo.
Oh yeah?
Kwa hiyo I think inakuja.
Okay.
So anyway nadhani huwa anataka nikashaniambia hapa nataka kupumzika.
Swali la mwisho kabisa, wakati kwenye harusi yako meneja wako alilia na watu wengi wakajiuliza kwa nini Ray analia, ni Jux anaoa.
Hiyo inabidi mumuulize Ray yupo hapa.
Kwa upande wako Jux.
Unajua.
Diamondplatnumz na Zuchu tayari wamefika eneo hili kwenye show ya Jux hapa Bravo Coco, na ni appearance ya kwanza kabisa tangu yaliyotokea yale. Of course kila mtu anatamani kuwaona, kila mtu anatamani kusikia chochote kutoka kwao, lakini ndo hivyo tayari wameshuka hapa kwa ajili ya kuja kumsupport rafiki yao. Wote tunafahamu hawa ni marafiki wa Juma Jux. Kwenye harusi ya Jux walikuwa karibu sana na uliona ukaribu wao. So kwa vyovyote vile ingekuwa lazima tuwaone Diamondplatnumz pamoja na Zuchu. Yes, they look fine. Tayari wamefika hapa Bravo Coco kwa ajili ya kumsupport Jux, na kama unafahamu hawa ni family friends. Oh yes. Simba la Masimba Dangote Diamondplatnumz tayari kafika hapa kuhakikisha kwamba Jux anapata support kutoka kwao. Kwa hivyo chochote ambacho kinaendelea mtandaoni kwao sio issue, wao wanaendelea na maisha yao mengine. Mapenzi ni matamu kama mtaelewana. So yeah, Diamondplatnumz na Zuchu wako hapa tayari.